Ndugu zangu, kazi tunayofanya hapa inaonekana kama ni ndogo, ile ya kugonga muhuri au kufanya nini, lakini ndani yake imebeba ujumbe mkubwa sana. Ni ujumbe ambao unakuwajibisha wewe uliyekuwa mwenyekiti wa bodi pamoja na watendaji wako na hususan na wanasheria wetu wako hapa. Tunawajibishwa kufanya kazi hii kwa niaba ya wananchi. Maana si wabunge tu wanaofanya kazi kwa niaba ya wananchi, hata nyinyi mnafanya, tena kiutendaji zaidi. Naamini kabisa sisi tukifanya vizuri, nchi kwa uhakika itatembea. Na mara nyingi tumeachia wabunge wafanye kazi, lakini sisi ndio silent movers. Tunafanya kazi ile ile, ndio wenyewe kazi kuuliza, jamaa mnafanya nini, mbona hamjafanya? Lakini kwa asilimia kubwa ukiangalia hii mikataba tutakayokuwa tuna sign au tulio sign sisi, inatupa dira ya uhakika kwamba kipindi fulani uweze kufikia malengo fulani. Na ni vizuri kabisa tukazingatia hayo malengo, tukaangalia kufanya, kama unaweza kuzidi pale utakuwa umefanya vizuri zaidi. Kuna changamoto mbalimbali kila shirika nadhani mnayafahamu nyinyi wenyewe kule, lakini ndio maana vichwa hivi viko hapa. Vichwa vile, mafanikio ya kila mtu ni namna anavyoweza kuzikabili changamoto na sio vinginevyo. Kila mtu anapenda mafanikio tu, lakini changamoto ndio hoja. Kwa hiyo mimi naamini kabisa viongozi tumeaminiwa kwamba tunaweza kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kutenda, maanake mkuu wa mashirika haya ni mwenyewe Rais, lakini tumeaminiwa. Mimi naomba tuichukue dhamana hii sio tu kwa kujitoa kama wananchi, lakini tukimwamini kwamba Mwenyezi Mungu atusaidie, kwa sababu tunacheza nafasi yetu katika maendeleo ya nchi yetu. Ni nafasi yetu ndogo hii hii, lakini ni mchango mkubwa kabisa katika maendeleo ya nchi yetu. Naona kwa leo tuna taasisi nyingi za vyuo vikuu, nadhani hawa tena ndio zaidi, kwa sababu si tu wanafanya maendeleo ya nchi, lakini wanaongoza taasisi ambazo zinazalisha rasilimali watu ambao watakaoendesha nchi hii leo na siku zijazo.